What is rejection? Kukataliwa ni nini? Wakati unahisi ya kwamba haukubaliki, hii unajipata ya kwamba haupendezi popote ambapo unaenda, you feel you are rejected, you are not wanted in that place. Bwana Yesu asifiwe. Na tunagundua kwamba wakati roho ya kukataliwa inakuja ndani ya maisha yako, mtu ambaye anaweza kusaidia peke yake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumegundua kwamba wakati roho ya kukataliwa inakuja, huwa haupambani, huwa unajipata katika hiyo hali. You just find yourself in that man. Bwana Yesu asifiwe. Na muda mwingi, mara mingi, wakati hii roho ya kukataliwa inakuja, wengi hujipata mahali pabaya. Wengine wanajipata kwa madawa, wengine wanajipata kwa pombe, wengine wanajipata hata wamejimaliza kwa sababu wanahisi ya kwamba wamekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mahali ambapo tumesoma tunagundua huyu character ambaye anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth huyu ni kijana ambaye alikuwa wa Jonathan. Na huyu kijana alijipata katika hali ya namna hiyo. Alijipata amekataliwa. Alijipata kwa ile hali ya kuishi mahali ambapo hapatakikani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunagundua kwamba mahali ambapo tumesoma huyu ni Daudi. Na Daudi alikuwa amekaa katika kiti chake cha ufalme. Na wakati alikuwa sasa stable na akakumbuka mahali ambapo ametoka na ufalme huu. Bwana Yesu asifiwe. Na akakumbuka kwamba alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anamsaidia sana, ambaye alikuwa anaitwa Yonathani. Na tunagundua kwamba huyu Yonathani alisaidia Daudi sana. Hata wakati baba yake alikuwa anataka kumaliza, ambaye alikuwa anaitwa Sauli, Yonathani alikuwa anamsaidia sana. Alikuwa anatembea na yeye kila wakati, mahali ambapo ni pagumu anamwambia kwamba usipite hapa, pita huku. Wanakupangia hii na jipange sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunagundua kwamba ilifika wakati alitaka kurudisha mkono. Muda mwingi watu wengi mahali hapa umekuwa ukisaidia watu, umetafutia watu kazi, umefanyia watu mazuri, lakini mwishowe hata ukipiga simu huyo mtu hashiki simu yako, kwa sababu ulimsaidia lakini hawezi rudisha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi tumesaidia wengi, wamekushika mkono, umeshika watu wengi, walikuwa hawana chochote, walikuwa hawawezi fanya chochote, lakini umewashika mkono, umeweka mahali ambapo panafaa, lakini mwishowe hata kukupigia simu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunagundua kwamba Daudi alifika mahali akataka kurudisha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kurudisha mkono kwa rafiki yake ambaye alikuwa wa karibu, Yonathani. Na wakati alitaka kurudisha mkono, tunagundua kwamba Biblia imetuambia, is there anyone, kuna mtu yoyote ambaye naweza mtendea mema kwa nyumba ya Sauli? Na kuna mtu mmoja alipatikana ambaye alikuwa anaitwa Siba. Siba alikuwa anafanya kazi kwa nyumba ya Sauli, lakini hakujulikana ako mrengo gani. Bwana Yesu asifiwe. Hakujulikana ako kwa mrengo gani. Yeye hakuwa anataka, hakuwa anasema Daudi ni mzuri ama Sauli ni mzuri. Yeye alikuwa anafanya chenye kilimleta mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi huwa tunajipata ya kwamba wengi wanajiingiza kwa vitu ambavyo havistahili. Wengi wanazungumza vitu ambavyo haviwafai. Ndiposa tunasema ya kwamba samaki haingefungua mdomo, haingeshikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndoana iko mahali pale na imetegwa.
Samaki badala ing'ang'ane na chakula hapo ndani, hiyo inaenda inang'ang'ana kushika hiyo, alafu ndoana inaishika. Bwana Yesu asifiwe. Tunagundua kwamba Siba, kwa sababu alitafutwa na hakumalizwa, yeye alikuwa anashughulika na mambo yake. Alikuwa anafanya kitu ambacho kilimleta mahali pale. Wengine wetu tumekuja kanisani, badala ufanye kitu ambacho kimekuleta kanisani kuabudu Mungu, wewe umeingia katika masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mkono namna hii kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi watu wamekuja kanisani, badala washughulike na kitu ambacho kimewaleta kanisani kuabudu Mungu, hao wako kwanza kusengenya watu, kwanza kupiga watu vita, kwanza kuongea vitu ambazo haziwezi wasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunagundua kwamba Daudi aliita Siba na akamuuliza kwamba ni nani naweza onea huruma kwa nyumba ya Sauli? Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Siba alikuwa na idea ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mephibosheth. Akasema ya kwamba kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mephibosheth, lakini ni kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hajamuuliza ako namna gani. Daudi hajataka kujua huyo mtu ako na shida gani. Yeye alitaka kujua ni nani ako katika nyumba ya Sauli ambaye anaweza msaidia, ambaye anaweza mshika mkono. Praise the living God. Badala Ziba aende kwa straight to the point aseme ya kwamba kuna mtu, yeye anasema udhaifu wa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi mtu akiuliza jambo lolote kuhusu wewe, huyo mtu ataanza kusema huyo mama director ako mahali pale, lakini ni mkali. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hataki kujua huyo mtu ako namna gani. Mtu hataki kujua huyo mtu ako na udhaifu mgani. Mara mingi tunapata watu wanaulizwa kuhusu sisi, watu wanaulizwa kuhusu maisha yako. Lakini nashukuru Mungu, wakati anataka kukubariki, yeye huwa aulizi jirani. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka kukubariki, anakubariki jinsi vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Usijali uko na udhaifu wa aina gani. Usijali uko na magumu ya aina gani. Usijali magonjwa yanakusumbua. Wewe Mungu akitaka kukuponya, atakuponya jinsi vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Siba ameulizwa swali rahisi. Ni nani katika nyumba ya Sauli naweza mtendea mema? Lakini badala yeye aseme kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Mephibosheth, yeye anatan jina yake, anataka kutarnish jina yake ili huyo mtu aonekane mbaya kabisa, ndio Daudi asimsaidie. Lakini wakati Mungu alishuka ndani ya Daudi, Daudi hakujali weakness ya huyo mtu. Daudi alitaka kumsaidia na roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukusaidia, Mungu akitaka kukuinua, atakusaidia jinsi vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia kwamba huyu kijana Mephibosheth alikuwa anatoka Lodebar. Bwana Yesu asifiwe. Lodebar ni mahali ambapo pameachwa. Lodebar ni mahali duni. Lodebar ni mahali ambapo pamedharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo pananuka, sio mahali pazuri. Lakini ijapokuwa Mungu alitaka kuinua kijana huyu, Mungu alimtoa mahali pale na akamuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaishi kwa slum gani, haijalishi unaishi kwa kijiji gani, haijalishi watu wanakuona namna gani, Mungu akiamua kukutendea mema atakutendea mema, haijalishi ni wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Kuanzia leo usiwahi kata tamaa, kwa sababu Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umefanya kazi kwa muhindi kwa muda mgani, haijalishi umehangaika namna gani, haijalishi watu wanakuona namna gani, haijalishi watu wamekutengea maneno namna gani, so long as Mungu amekuchagua atakutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nasema ya kwamba mahali ambapo uko Mungu atakuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie mahali ambapo unatoka, usiangalie rejection ya aina gani unapitia, usiangalie vitu gani ambavyo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yako. Unajua, wakati roho ya rejection, the spirit of rejection inakuja kwa maisha yako, haunanga raha, unapitia mambo magumu. Ukiwa mwanadada, kwa sababu uko na damu ya rejection, unatembea na mwanamke mwingine, dada mwingine mzuri, lakini kwa sababu yewe uko na roho ya kukataliwa, unapata wewe you are very beautiful, you are very smart. Kama ni kubarikiwa, umebarikiwa. Ukitembea unasema kweli, yes I'm here. Lakini unapata watu wakikutafuta, mwanaume umefika umri wako wa kuolewa, huyo jamaa anataka huyu mwingine tu, hata mwenye akicheka sukuma inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe you are very beautiful, lakini kwa sababu uko na damu ya kukataliwa, uko na roho ya kukataliwa, unapata unatengwa. Watu wabaya wabaya, mtu ako shapeless, lakini yeye ndio anaonekana. Wewe na figure yako mzuri hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya roho ya rejection. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo nakataa spirit ya rejection katika maisha ya kila mmoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na roho ya rejection, hata ukiapply kazi, barua yako wakati unapeana namna hii, unapata mdozi anaweka, wewe umehitimu masomo yote, lakini unapata yote ye yako anatupa kando, ya mwingine ndio anachukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko na damu ya rejection. Hata kazi ya mjengo ni kazi ngumu ndio, lakini wakati wanachagua, kwa sababu wewe uko na spirit ya rejection, uko na misuli, unapata wewe hauchaguliwi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati roho ya rejection inakuja, sio kupenda kwako, maybe ilitoka kwa damu ya ukoo. Tunagundua kwamba huyu kijana ambaye anaitwa Mephibosheth, sio kupenda kwake yeye kupitia maisha kama haya. Ni kijana alilelewa maisha mazuri, alizaliwa kwa nyumba nzuri, nyumba ya kifalme, lakini rejection inaanzia kwa babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Babu yake ambaye alikuwa anaitwa Sauli hakukuwa na contrite heart, hakukuwa na moyo wa kuomba msamaha. Biblia inatuambia kwamba Mungu ndiye alichagua Sauli na yeye tena ndio akamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunagundua kwamba mahali ukisoma 1 Samuel chapter 15 verse 30, Biblia inasema ya kwamba wakati Samueli aliendea Sauli akamwambia kwamba wewe ilifaa umalize watu wote na vitu vyote, kwa sababu ya kutotii amri ya Mungu, hapo ndipo Mungu alimkataa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anamwambia hivyo, badala Sauli akubali kweli, aende mbele za Mungu amwambie kweli, Mungu, nimeomba msamaha, nimekukosea machoni mwako, naomba msamaha unirehemu. Lakini Sauli anasema kwamba yes, I've sinned. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema kimadharau. Kuna wengi wanakosa, wengi wanafanya makosa, lakini wanajibu na madharau. Wanasema oh, kweli nimekosa, so what? Bwana Yesu asifiwe. Utanipeleka wapi? Badala urudi chini, unyenyekee, uambie Mungu kweli nimekukosea, naomba msamaha. Hapo ndipo Daudi alishinda Sauli, kwa sababu Daudi alikuwa mtu wa kunyenyekea. Ukiwa mtu wa kunyenyekea, mpendwa, Mungu atakuinua.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa kunyenyekea, Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu akatusaidie katika maisha yetu, kwa sababu roho ya kukataliwa inapokuja ndani ya maisha yetu, unapata mambo ni magumu, maisha yako hayakui mzuri. Ziba alitaka kukaa kuonyesha kwamba huyu mtu ni mbaya. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, usijali watu watasema nini kuhusu maisha yako. Usijali watu watazungumza nini kuhusu maisha yako. Wewe tafuta uhusiano mwema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mephibosheth aliishi maisha mabaya. Biblia inatuambia kwamba Mephibosheth alizaliwa vizuri. Alizaliwa vizuri. Lakini wakati alifika at the age of 5 years, wakati nyumba ya Sauli na Daudi ilikuwa inapigana, mtu yote alikuwa anapigana na yeye, alikuwa anataka kuua jamii ya Sauli kwa sababu amekataliwa na Mungu. Unajua kuna kitu moja we need to know. Wakati Mungu anakukataa, akunyang'anyangi vitu zako. Bwana Yesu asifiwe. Anaondoa tu ile kipawa, ile kibali ambayo alikuwa amekupea, na anakuachia vitu zote hapo. Vitu zote Sauli alikuwa amechukua, aliachiwa hapo. Lakini wakati roho wa Mungu alimuondokea, roho mchafu aliingia ndani, na hakika maisha ya Sauli yakakuwa magumu. Kwa hivyo mpendwa, ningependa tujue kwamba Mungu ndiye msaidizi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona punga mkono juu wapendwa. We need God to help us. Kwa sababu ukikaa maisha ya kukataliwa, maisha yatakuwa magumu. Wengi wamejiua kwa sababu wanaishi maisha ya kukataliwa. Wengi wamejimaliza. Hata unapata wakimbiaji wako na wanaume wazuri, lakini nafika mahali kwa sababu huyo mtu ako na damu ya kukataliwa, ako na spirit of rejection, anaona ya kwamba hawezi aibika, hiyo aibu yote inabidi achome huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wameingia kwa vitu vibaya kwa sababu ya damu ya kukataliwa. Mpendwa, kuanzia siku ya leo ninaomba Mungu atusaidie tukubalike tena. Bwana Yesu asifiwe. Nakataa roho ya kukataliwa katika watu wa Kangemi. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa Mungu atusaidie watoto wetu wakakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Na tusikuwe chanzo cha kuleta dhambi ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa anapendeza Mungu, lakini ilifika wakati akafanya jamii yake kwanza kuteseka. Kwa hivyo siku ya leo nakataa pepo la kutufanya tuwe chanzo cha roho ya kukataliwa katika jamii yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa tukubalike, tungependa Mungu atusaidie watoto wetu wakubalike, kwa sababu ukienda shule unapata kama ni suspension, mtoto wako ako ndani. Kama ni kuchoma shule, mtoto wako ako ndani. Kama ni kuanguka mtihani, ako ndani. Kama ni kukosana na walimu, unapata mtoto wako ndio anakosana tu na walimu. Watoto wako ndio wanatokanga kwa ndoa, unashindwa what is wrong. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuanzia siku ya leo nakataa pepo la kukataliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vigani tunaweza fanya ili tukatae roho ya kukataliwa? Bwana Yesu asifiwe. What can we do so that we can reject the spirit of rejection? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Be a prayerful person. Hakuna chochote kigumu ambacho kinaweza fanya ukiwa mtu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi utapita mahali wengi walishindwa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa Mungu atusaidie tuwe watu wa maombi. Ukiwa na maombi hakuna chochote kitakushinda. Watu watakunenea mabaya, watu watakupiga vita, lakini kwa sababu umesimama imara na Mungu utashinda vita.
Bwana Yesu asifiwe. Na usiwahi kata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wamekuwa wakikata tamaa kwa sababu unaona maisha ya ndoa ni ngumu, hadi ukiingia na mume wako mahali, akijaribu biashara, akikuingiza ndani, unapata biashara inaanguka, unaanza kushindwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Hadi mnaanza kupigana vita, unaona ya kwamba oh, mama akiingia hapa biashara itaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akijaribu hii, mume wangu akikuwa hapa alikuwa mtu wa baraka, lakini wakati ameingia ndani imeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kijana ama msichana, mnatembea kwa kikundi, ukienda na fulani, ukienda na yeye, mambo yote yataenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tungependa Mungu atusaidie tuwe watu wa kutamanika. Ukitaka kwenda ku negotiate about ndoa, ukienda na huyo mtu mambo yanakuendea vizuri, lakini ukienda na mwingine mambo yanakuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa Mungu atusaidie wapendwa. Na cha pili, tunahitaji kuwa na imani. Mtu ambaye ako na imani huwa anapita mambo makubwa. Mephibosheth alikuwa na imani na akajua kwamba siku moja, one day nitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa tuwe na imani. Imani ni ndani ya moyo. Tunagundua kwamba kuna mwanadada mmoja ambaye alitokwa na damu miaka 12. Huyu mwanadada kabla afikie Yesu alikuwa na imani na akajua kwamba nikimgusa, kabla amgusa alikuwa na imani, nikimgusa nitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa tuwe na imani. Ukiwa na imani mambo yako yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na inafaa tujue kwamba kila kitu hufanyika kwa mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mephibosheth alikuwa kiwete, hakuna yoyote alimtafuta ili kummaliza. No one. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila kitu hufanyika kwa mapenzi ya Mungu. Na cha mwisho ni kwamba tutengeneze uhusiano mwema na wenzetu. Usipotengeneza uhusiano mwema na jirani yako, wewe unadharau mwenzako, haujui kesho yake. Jonathan hakujua kwamba Daudi atakuja kuwa mfalme. Yeye alimsaidia kama rafiki. Na siku moja Daudi akakumbuka mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa tutende mema. Wakati unatendea mwenzako mazuri, haujui mtakutana wapi, haujui mtapatana wapi. Hata asiposaidia wewe, utapata amesaidia watoto wako, amesaidia wajukuu wako, na utaandaliwa kiti karibu na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa Mungu atuinue wapendwa, kwa sababu tukiwa na Mungu tutatendewa mema. Ukiwa na moyo safi na mwenzako, Mungu atakusaidia, Mungu atakukumbuka na Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo nakupa tumaini katika moyo wako, ukijua kwamba vitu vyote vilivyopotea vitarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote vilivyopotea katika maisha yako na vitabiria virudi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa turejeshewe vitu vyetu. Ni vitu vyetu vilipotea mara mingi, watu walitudharau, lakini tungependa Mungu aturejeshee kibali ambacho tulikuwa nacho katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijali unatoka wapi, usijali magumu yanapitia wapi, usijali watoto wako wanapitia mambo gani, lakini kuanzia leo Mungu atatembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usife moyo, usijali watu wanakudharau namna gani, usijali watu wanakuangalia namna gani, popote unaenda au pafaulu, wewe don't give up, endelea kusonga mbele kwa maombi, na hakika Mungu ni Mungu wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba mkono wake sio mfupi, wala sikio lake sio kiziwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiendelea kuomba, wacha tuendelee kumtumainia Mungu, na hakika ukimtumainia Mungu mambo yako yatakuwa sawa.
Mefiboseth alikuwa amedharauliwa ndio, lakini kwa sababu alimtegemea Mungu, mambo yote yalikuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusimame tunapoimba wimbo 34. Bwana u sehemu ya rafiki yangu, wewe u katika safari yangu, tatembea na wewe pamoja moja.